Jambo la kwanza, Allah mtukufu anasema wa in ta'uddu ni'mata Allah la tuhsuha, ikiwa mtazihesabu neema za Allah mtukufu alizokuneemesheni, kila mmoja akakaa akahesabu neema alizopewa na Allah mtukufu, Allah anasema hamuwezi mkadhibiti idadi ya neema alizokupeni Allah mtukufu, mkahesabu mkajua kwamba tumepewa neema na Allah mtukufu idadi kadhaa. Haiwezekani. Japo baadhi ya watu wanadhani kwamba kuwa na majumba ya kifahari ni neema, ama kuwa na pesa nyingi pia ni neema, ama kuwa na magari mengi ni neema. Naam, ni neema, lakini hizo si neema tu pekee, bali kuna neema nyingine ambazo hatuwezi tukajua thamani yake mpaka tufanye uchunguzi kama tutakavyoeleza katika hotuba. Lakini hali hii ya watu wengi kuwa na huzuni na kukosa furaha katika maisha yao, wanajikuta wanataka kutumia njia zilizo nje kabisa na amri za Allah mtukufu na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa ajili ya kurejesha wanachokitaka ama ya kupata wanachokitaka katika maisha yao, tena pengine njia mbaya zaidi mpaka za kumshirikisha Allah mtukufu, na wengine kuthubutu kutaka kutoa nafsi za watu, na wengine wanatoa nafsi za watu kwa ajili ya kujipatia wanachokitaka katika maisha yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaona kuna vitu wamevikosa katika maisha yao, hivyo wamekuwa katika hali ya huzuni na kukosa furaha katika maisha yao. La tahzan wabtasim li hayatik, usihuzunike bali yafurahie maisha yako hayo hayo ulionayo. In kunta faqiran fa'lam hunaka mahbusun fi daini, kama wewe utahuzunika kutokana na ufakiri wako ulionao, basi tambua kwamba kuna wengine wako mahabusu waliokopa pesa kwa ajili ya kujikimu na katika maisha yao, lakini hakupata uwezo wa kulipa madeni mpaka leo wapo mahabusu. La tahzan, wewe ambaye bado uko huru hauna haja ya kuhuzunika, kwa sababu aliye mahbusu huyo ana jambo kubwa zaidi kuliko wewe linalokusibu. La tahzan, usihuzunike. In kunta la tamliku wasilatu safar fasiwaka mabturu alqadamain, usihuzunike kwa sababu tu haumiliki chombo chochote cha usafiri. Kuna watu wanaishi wanatamani kuwa na baskeli, wengine wanatamani kuwa na pikipiki, wengine wanatamani kuwa na magari. Sasa anasema usihuzunike ikiwa haumiliki chombo chochote cha usafiri. Tambua kwamba wapo watu ambao wamekatwa miguu yao mahospitalini. Hivyo wewe umejaliwa na Allah mtukufu kuwa na neema ya miguu, basi usihuzunike, yafurahie maisha yako. La tahzan, usihuzunike ikiwa kama haujajaliwa kuwa na watoto. Kuna wapo watu ambao wamekosa idadi ya watoto wengi katika tukio moja. Zipo nchi ambazo mpaka leo zina vita na mapambano. Kuna watu walikuwa na familia ya watoto 6, ya watoto 10, lakini kwa tukio moja pengine kuna mlipuko umetokea, wakawakosa watoto wao. Kwa hiyo kama wewe haujajaliwa kuwa na watoto usihuzunike. Wapo waliokuwa na watoto lakini wamewakosa watoto wao kwa tukio moja mara moja.